Nikiwa kama msemaji wa mabouncer Tanzania. Willy Paul hayupo, yani hayupo kimiziki, bali yupo kwenye kuleta shari. Yeye anatafuta umaarufu kwa kugombana na watu wakubwa. Yaani anachostahili ni bakola, basi achapa bakola kaoge akalale.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Mimi ni msemaji wa mabouncer Tanzania ambaye nafanya kazi na watu wowote, sijafungamana na upande wote. Nafanya kazi na wasanii mbali mbali nikiwa kama bouncer huru.
Okay.
Nafanya kazi na Harmonize, nafanya kazi na Alikiba, nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na wewe pia, nafanya kazi na makampuni mbalimbali, nafanya kazi na mtu yeyote kwa sababu mimi ni bouncer huru. Pia mbali na bouncer huru, mimi ni msemaji wa mabouncer Tanzania, sio Kenya, Tanzania, sio Dar es Salaam tu, Tanzania. Mimi ni msemaji wao na ni kiongozi mkubwa katika chama hichi cha mabouncer BBT, Bouncer and Bodyguard Tanzania. Yeah.
Okay, labda ulionaje kitendo ambacho alikifanya mwanamuziki Willy Paul pale nchini Kenya kwenye tamasha la Afro City? Willy Paul aliamua kuanzisha vurugu na kupelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kuondoka pale nchini Kenya bila kupiga show. Karibu.
Willy Paul amekuja hapa Tanzania mara kibao, amekuwa akitafuta umaarufu ama kutafuta kujulikana, kufanya kazi, kushirikiana na wasanii wa hapa Tanzania hususan WCB. Sawa. Kafanya kazi na Rayvanny, kaja hapa Tanzania, kuna pala aliperform, lakini huyo Willy Paul ndo anakopo chachu ya kuleta uvunjifu wa amani katika shughuli ambayo imeandaliwa kwenye nchi yao.
Kuna hiyo nyimbo ambayo aliimba na Rayvanny, aliita Takataka.
Ndio.
Nadhani uliona pale jukwani alichozungumza pale.
Niliona na nilisikia kitu alichozungumza. Wakati ule wimbo ndio umempa umaarufu mkubwa hapa Tanzania. Leo hii ana ucrash, anaita takataka kwa sababu yuko nyumbani kwao ama kwa sababu yuko katika nchi yao. Lakini kile kitendo alichokifanya si vizuri na si cha kiungwana.
Okay.
Kwa sababu asije akatarajia kwamba akija hapa Tanzania anaweza akapata mapokezi yoyote kama alivyoyapata mwanzo.
Kama mwamba akajiharibia.
Kwa hiyo ina maana sio kajaribia, yani kavuruga kabisa. Ni bora mtu ambaye anasema kwamba kajaribia, kwamba anaweza akarekebisha. Sasa yeye amevuruga, amevuruga kabisa. Na vile vile ametaka kuleta mtafaruku kati ya Watanzania na Wakenya.
We
Ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wanatukana kivyao, Watanzania sijaona Mtanzania yote ambaye ametukana. Wengi wanashauri tu kwamba kitendo mlichokifanya Wakenya si kizuri, kwa sababu sisi ukizungumzia upande wa kwetu sisi msanii wetu ni mkubwa, sio Tanzania tu, sio East Africa tu. Unapozungumza Afrika, Diamond huwezi kumkosa. Unaweza kama kwenye chati ya kwanza au ya pili, sio unanielewa?
kwenye chati.
Kwenye chati wa kwanza au wa pili. Lakini Kenya kimuziki walishaporomoka. Kwa sasa hivi waisikilize Tanzania. Tanzania ndio ina vipaji na watu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Willy Paul alikosea sana. Aliwakosea mabouncer waliotoka Tanzania kwenda pale, pia aliwakosea hata mabouncer ambao wanatoka Kenya. Nikiwa kama msemaji wa mabouncer Tanzania, hata mabouncer waliopo Kenya pale aliwakosea sana sana sana. Ni kitendo cha kitoto kabisa.
Lakini yeye kwa mtazamo wake anaona yuko sawa, na ndio maana aliandika ujumbe kwamba wasanii wa Tanzania wakienda pale Kenya wanapewa kipaumbele kweli kweli kuliko wazawa.
Kama wao wangekuwa na wasanii wazuri wenye title kubwa. Watanzania ni wasanii wazuri, wana title kubwa, ndio maana wanaalikwa, wanaenda Kenya, wanafanya vizuri. Na Wakenya wengi wanawapenda Watanzania kutokana na muziki wanaoifanya. Sinanielewa? Naam.
Okay, anasema kwamba mbona wasanii wa Kenya tunadharauliwa kiasi hiki?
Kudharauliwa, unajua kudharauliwa ama kuheshimiwa inategemea na mtu binafsi. Sinaelewa? Kudharauliwa ni wewe unajijengea kudharauliwa, na kuheshimiwa ni wewe unajijengea kuheshimiwa. Kwa hiyo wao wamejijengea kudharauliwa kutokana na muziki wanaoifanya.
Miziki.
Muziki wanaoifanya haieleweki. Labda wasanii wale wa zamani wakina Jua Kali labda mi kidogo Khaligraph ndo na kidogo naye kidogo ile pale namsikiliza sikiliza muziki yake kidogo na, lakini watu wengine wote hao si wasanii wa sasa hivi.
Rapa yule
Kwanza hata yupo mwenyewe nimemjua juzi tu hapa.
Willy Paul,
Nimemjua juzi, lakini kina Jua Kali wale, kina nani walikuwa wanaimba wale, kina Nonino wale, kina Prezo wale walikuwa wanapiga muziki bwana.
Nonino.
Ukisikiliza muziki kweli, unasikiliza muziki una enjoy muziki.
Lakini sasa hivi wanaimba matusi tu, wanaimba makelele tu, hakuna kitu kinacho
Okay. Ina maana kwamba sasa hivi Kenya kiujumla hawana muziki
Kenya ameishiwa.
kimuziki.
Si mziki, si jambo lote. Niseme hivi, labda wakae magotini watubu mbele za Mungu, kama kuna jambo lolote walifanya, Mungu arehemu, maisha yaendelee, at least labda wanaweza wakapanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Wengi wanamsapoti Willy Paul kwamba hataki unyonge.
Kaka, asiyekubali kushindwa si mshindani. Willy Paul hayupo, yani hayupo kimiziki, bali yupo kwenye kuleta shari. Yeye anatafuta umaarufu kwa kugombana na watu wakubwa. Yaani anachostahili ni bakola, basi achapa bakola kaoge akalale. Kwa kitendo kile mimi niliona kuna mpasuko mkubwa sana kati ya wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania.
Eh?
Niliona mpasuko mkubwa sana kati ya wasanii wa Kenya na wa Tanzania kwa ajili ya huyu mtoto mdogo ambaye ameanza mziki juzi. Sawa. Heshima ya Kenya na Tanzania ipo tokea kitambo. Sawa. Lakini huyu mtoto mdogo anataka kuleta mpasuko. Sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetamani niende Kenya, lakini naona hata ile tamaa ya kwenda tena Kenya haipo tena. Kama Kenya imekuwa ni nchi ya vurugu, imekuwa ni nchi ya masimango, marumbano, ni watu wenye kugombana gombana. Sasa sidhani kama inaweza ikaleta maana yoyote ya watu kwenda kutembea kule.
Lakini pia nilimuona hata Eric Omondi na yeye alisapoti alichofanya Willy Paul. Eric Omondi naye alisimama kaongea.
Eric Omondi pale mnamchukua kama kibaraka tu. Eric Omondi ni kibaraka, yani bendera apata upepo. Yaani mtu kama ambaye hajielewi elewi.
Omondi.
Eric Omondi mimi nilivyomuona nilimuona kwamba hajielewi kipindi kile cha maandamano. Sawa. Unaweza ukawa mstari wa mbele lakini huna mashiko, huna zile pointi ambazo zikakufanya tukusupport tukuelewe nini unasema. Unaelewa? Eric Omondi amekuwa akiongea takataka, amekuwa akiongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo that's why naona sasa hivi ameporomoka naye anatafuta kuja juu.
Lakini wako pamoja na Willy Paul mpaka sasa hivi.
Sasa Eric Omondi anatafuta kupanda juu, Willy Paul anatafuta kupanda juu.
We
Kwa sasa lazima waungane ili at least waweze kufika wanapotaka kufika, lakini kwa kuungana huko hawawezi kufika wanakotaka kufika. Zaidi zaidi tu kutafanya waendelee kudharaulika na kupoteza heshima yao. Mimi namshauri Eric Omondi, heshima alionayo atulie nayo, azeeke nayo hiyo, lakini akianza kuingilia mambo ambayo hayamuhusu yatamharibia sana.
ndio ameshaingia sasa kwenye mambo ya Willy Paul.
Eric Omondi kila siku kipindi cha nyuma alikuwa anafanya challenge za nyimbo za Diamond kama unakumbuka.
We
Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia Eric Omondi aendelee kutulia pale alipo, kama utamu wake umeisha, atulie kama alivyo, heshima yake itakuwa pale pale. Lakini akitaka ajikweze ongezeke tena, atapoteza muda na atapoteza heshima yake ya mwanzo aliyokuwa nayo.
Eric Omondi alikuwa anafanya challenge nyimbo za Diamond.
Kaka, wewe ingia kwenye YouTube. Eric Omondi kaimba nyimbo nyingi za Diamond, nyingi, yani amekuwa akiiga nyimbo nyingi sana. Nyingi sana. Tena kana anafanyia hata anafanyia video kwa gharama ambayo ni kubwa. Sina nielewa.
Okay.
So that's why nasema kwamba Eric Omondi atulie. Sawa. Atulie pale alipo, azeeke na heshima yake.
Okay. Unaamini kwamba Willy Paul alikuwa anatafuta upepo?
Naamini asilimia 800 zote. Willy Paul alikuwa anatafuta upepo tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe mpaka nafika kipindi Willy Paul alikuwa anajiita Poze msafi.
Jose.
Poze msafi. Hata kuvaa kwake anamuiga Diamond. Kila kitu anaiga huku Tanzania. Sasa sielewi hiyo kiki anayotafuta kwa kweli, na imani itamtoa kwenye game kabisa.
Mpaka sasa hivi anajiita Willy Paul msafi mpaka sasa hivi.
Si ndio hivyo sasa? Kwamba akili yake haina akili.
Eh?
Una fight na mtu ambaye unamwiga kuanzia mavazi, muonekano, mpaka namna kuimba hadi namna kucheza. Si unaelewa?
Okay, kwani Willy Paul kuna vitu ambavyo anaviiga mpaka leo kwa Diamond?
Kaka, uone zile nguo anazovaa? Zile nguo ni za Simba la Masimba Dangote.
We.
Zile nguo anazoiga anaiga kutoka kwa big artist from Tanzania. Hata kuvaa, hata muonekano pia. Yaani anapita kwenye zile njia ambazo sisi wa Tanzania tunapita, labda niseme hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaamini kwamba Akimgusa Diamond lazima atasogea kwenye kazi yake ya muziki
kwa mawazo yake yeye, Lakini mimi namshauri afanye mziki wa Kikenya Kenya, awaburudishe wenzio wa Kenya.
kwa mawazo yake yeye.
Ila kwa hapa Tanzania atatafuta ugomvi ambao ni mkubwa sana, ambao usimuingizie maslahi yote, zaidi zaidi ni kumshusha.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania wengi wamekasirikwa sana na hicho kitendo.
Wabongo.
Wamekasirika sana hicho kitendo alichokifanya Willy Paul. Sinaelewa. Ni kitendo cha kitoto na kitendo cha kijinga ambacho hakistahili kusapotiwa na mtu yeyote mwenye akili timamu.
Okay.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.